Sasa hii si hatari jamani. Ikifika wakati wa kulipia bili tunaambiwa toa hela. Sasa hivi maji hata ndoo haijajaa hii. Na mimi na mambo yangu mengi mno. Ubaya zaidi mimi nina mshono, nikichelewa kuoga nimeshtua kila kitu.
Ndio maana kuangalia tunavyoongea. Siku zote hapa mnasemaga dada na mdomo yule, nikiwa naongea masuala baba mwenye nyumba. Dada na mdomo, dada na mdomo. Leo kitu gani ambacho unakiongea? Unalalamika nini hapa sasa hivi?
Mimi huwa nakuunga mkono. Mimi sikubaliani na masuala hayo. Mimi huwa ndo kwanza, mimi ndo niko kipaumbele kupambania hapa mambo yakae sawa. Wewe ndo huwa mwoga mwoga. Mimi siwezi kumwogopa mwanaume mwenzangu. Na nikakwambia sasa hivi kweli namna hii, kweli namna hii, mimi ujue itafikia hatua mimi nitamzingua yule mzee. Katika vitu ambavyo mimi huwa sitaki ni kuchezewa katika lifestyle yangu. Natakiwa nikafungue banda langu la mkaa.
Vipi? Mbona mmesimama kama zindiko? Tatizo ni nini?
Yaani baba mwenye nyumba, nilichokuwa nakifanya hapa ni kumwelekeza huyu binti kwamba ukiangalia mazingira ya huu mtaa na hizi nyumba zilivyojengwa, baba mwenye nyumba anastahili apewe pongezi, kwa sababu ramani kama hizi nimeziona Afrika Kusini, mtaa mmoja unaitwa Okodebe.
Sawa sawa. Au Kodebe. Sawa sawa. Ndio.
Hata unafika hapa nakuta mzozo. Niache, usiniguse. Unanibonyeza kitu gani?
Usimtonye mwenzio.
Shida maji. Yaani tumekaa hapa mzozo wote ambao umekuta, uniache. Swala maji.
Maji.
Maji yamekatika. Nadhani hatuna maji.
Sawa sawa. Labda mimi naomba niulize swali kabla kitu chochote. Masharti ya hapa nyumbani mnayajua ama hamyajui? Kwamba chooni kuanzia saa 3 tunaingia wapi? Chooni. Na maji yanakatika saa ngapi? Saa 3.
Saa 3.
Sasa nyinyi mlichokifanya, mmewahi kwenda chooni, mmesahau kwamba kuna maji huku. Baada ya kwenda chooni mmekuja huku mmekuta maji yafanyaje? Lock you. Sasa ile lock you ndio inawatesa nyinyi. Sitaki mabishano.
Ubaya huo, lakini nakwambia hana hata shida huyu.
Sina shida mimi. Mtu ambaye hawezi kukaa kwenye hii nyumba ya self container asepe. Hama. Sitaki nongwa nongwa. Dada wewe, kuna kuelekea mimi nitakutekenya mpaka ufe. Umeelewa vizuri wewe? Wewe usinichukulie poa mimi. Sungu sungu wewe.
Mimi baba mwenye nyumba nimeshakuelewa.
Chukua maji.
Sawa.
Safi.
Na kizuri ambacho mimi nimekuandalia, njoo uchukue mkako.
Kuja banda lako.
Ehe. Na kila siku nikiamka nikiweka bando lazima ni subscribe kwenye akaunti yako.
Nitakuja. Basi nashukuru kwa hilo. Chukua kusepa. Wewe mama, sitaki nongwa nongwa mimi.
Maji ya kwangu, ya kwangu.
Ya kwako hii?
Maji ya kwangu haya.
Ndio nini? Hebu tulieni kwanza.
Mama.
Mnakubali kitu gani?
Ndio hii ya kwangu.
Ya
Ya kwangu mimi ndio hii.
Ya kwangu bwana. Hii ndio umeniambia kwamba tumia, ikijaa utaweka huku.
What's popping?
Sio WhatsApp bana, hapa hakuna habari za WhatsApp bana. Hapo unaongea na Katompa.
What's up? Tell me now.
Unaongea na Katompa bana, unaongea na WhatsApp. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua katika hii nyumba tunayoishi sijamuona mwanamke mzuri mwenye kuvutia kama wewe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mimi unajua nafanya biashara za kutoka na kuingia kama unavyotambua, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ndio muda wangu wa kurudi nyumbani. Lakini upande wa pili, mimi huwa napenda sana kuja na masuala ya machipsi, michipsi, minyama, mikuku.
Chipsy, chipsy, food.
Oh, sasa unanichanganya lugha yako hiyo, mimi siwezi kukuelewa hata kidogo.
Okay, tell me, tell me.
Chipsi ni nyama. Mimi hata baba mwenye nyumba ameshakuja kwangu ananigongea sana mlango. Na kile kitumbo chake, oh nipe chipsi, sio nipe hiki, lakini mimi sitaki. Tuko pamoja.
Okay, now go straight to your point. What the point? Then what?
Mimi nataka wewe mtu wangu kwa sababu gani? Hata baba mwenye nyumba mimi pesa yake kaja kanidai ya kodi mimi nimempa. Mimi sikutaka makuna yeye.
Baba mwenye what?
Baba mwenye nyumba.
Yeah.
Kaja kwangu kongo hodi. Si nini chips mimi nikachukua nikamwambia kula, nikachukua nikaanza kula pale pale.
Bro,
Sikiliza. Sikiliza mimi wewe. Nakupenda.
Nakupenda.
Nakupenda wewe.
Then what? Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda.
Nakupenda. Wewe na mimi.
Wajinga nyinyi. Wote mnahama humu ndani, mnahama.
We baba, umetuita wangu wangu hapa. Niambie kuna nini? We bwana.
Kwa hiyo yule mama sio wa sayari hii. Bwana Leli katuchukulia mtu wa ajabu Tanzania, wale sijui Alliance sijui nani wale wa ovyo ovyo, yani kavunja masharti yote. Yani yule mama hana vigezo vyovyote vya kuingia kwenye nyumba hii.
Hichi kijamaa kifupi hichi kinachojiita reli,
Sijui kinachopenda kutembea tembea kimevaa kanzu.
Tobi, usiwe muongo. Maana mimi nimeacha mpaka kupanga vyombo vyangu.
Ingekuwa kama ni mtu ambaye nina pressure mwili wangu hauko sawa, nilikuwa nidondoke nizimie.
We.
Lakini nikasema hata usiniambie.
Kwa hiyo
mimi huyo nikachomoka kama unavyonijua mpaka kwa baba mwenye nyumba.
Nakujua upendi mbambamba.
Na kikuta kile kizendo kile. Jao mimi sasa naenda msikitini, kaambia mzee, kama masuala ya nyama, kaambia sio nyama wala ulaji wa chips hapa.
Ndio.
Yule bwana kaingiza zigo, sijamaliza. Mzee anakimbia yule nyinyi. Anachomoka kilikimbia mpaka kikawa kifupi hivi na kwambia kinapepea. Kwambia mzee masuala ya msikitini vipi? Asalamu alaykum. Hiyo nakwambia.
Kama namuona.
Luka nakwambia. Anakimbia yule tumbo linalukaluka nakwambia hivi, nikasema nimekunyoosha nakwambia huyo kashikia kikofia chake na huyo nakwambia mpaka kwa yule bwana T.
We.
Mzee anafyatuka hatari.
Kwa hiyo alimtoa mule ndani.
Afanye mangapi tena? Kamchomoa.
Kama namuona.
Kwa hiyo akamtoa ndani.
Asubiri nini tena?
Na basi ukimuona huyo mzee kamtoa ndani basi ujue anamtaka. Yaani yule mzee ana tamaa yule. Kwanza yupo ndani humo.
We, na sauti lako lilivyokuwa kali ile.
Kapayuka mwenzangu.
Sije tukahamishwa.
We.
Baba endelea.
Tobi, nisikilize, nikwambie yule mzee anapenda wanawake wazuri wazuri kwa sababu mkiingiza nyie na yeye akiwaona hawataki.
Yo, kana tamaa.
Yule mzee noma.
Lakini nyinyi ndio mnachelewesha.
Ndio kiongozi.
Ndio.
Naona umepumzika.
Nakula bata.
Sasa. Sasa kiongozi, kwanza naomba unisamehe kulingana na muda ambao nimekucheleweshea pesa yako. Nimekuletea kale ka kiasi ka kodi kalikokuwa kamebaki, kale kadeni kale.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unajua wapangaji kama nyinyi mnayozingatia kutoa hela baba mwenye nyumba kama hivyo, wewe umemalizia. Wewe hapo utakaa miaka 100.
Ndio.
Lakini mtu ambaye kutoa hela hapa hii nyumba sio baba yake au wewe nyumba sio babako, kuilipia lazima uilipie. Sio nimeweka vizuri?
Sasa.
Nashukuru. Na leo kosa kuleta hii hela, tukiongee mengine.
Lakini baba mwenye nyumba, mimi na jambo moja kidogo ambalo kidogo linanichanganya. Unaona kile chumba changu kile? Kile chumba pale kuna korido alafu nyuma kuna dirisha. Yaani kiukweli wapangaji wote hawa wamegeuza pale ndio sehemu ya kujisaidia haja ndogo.
Wajisaidia pale
Sasa jambo hilo kwangu linakuwa ni kero. Na nimejaribu kufanya utafiti na uchunguzi nikagundua kabisa kwamba wewe ndio sababu ya kuonekana kwamba unafunga vyoo kwa muda mrefu.
ndio ni mpumbavu sana. Pale kufunga ule milango sio sababu. Hivi labda mimi niwaulize swali. Nyinyi mnataka muda wote mnakuja kujua mule ndani, mnafanya maisha mule ndani. Sasa choo kikija kujaa, kinyesi kikijaa mule, mikojo ikijaa mule, nyinyi ndio mtaita gari kutoka Marekani kuja kudani kuzibua kichoo. Kazi yenu ni kukaa na yani kwenda chooni kama kawaida yetu. Usiniambie ati milango imefungwa, utaki go and return.
Sasa kwa sababu unafuata utaratibu na katiba ambayo wewe ulishaiweka katika hii nyumba yako, ndio sababu hawa watu wanatoka wanakuja kujisaidia kule. Sasa unafikiri ni njia ipi ambayo unaweza kuwadhibiti? Eh?
Nitajua mimi nafanyaje. Hakuna shida, mimi nitajua nafanyaje.
Basi naomba basi jambo hili basi uzungumze nao basi likome. Kunanuka sana kule.
Kwako. Wewe siku hizo unakujua mwenyewe.
Kunanuka mno. Sio unakojoa mimi. Zaidi ya mara tatu namsikiliza mtu anakojoa.
Sawa.
Mimi nina majukumu ambayo yananikabili. Na mimi natakiwa niamke asubuhi niende nikawahudumie wateja wangu. Kwa hiyo kitendo cha kuniambia mimi niyafanye au nataka, nitachelewa kutoa huduma.
Nisikilize wewe, sijamaliza kunywa usinitawaze. Nisikilize kitu kimoja. Humu chooni sisi tushachoka kufanya usafi. Sijui umenielewa eh? Sisi tabia za kijau jau jau, ujue sisi hatuzitaki. Ongeza hela ya kufagia.
Nisikilize. Unamwambia kwa busara. Kaka, hapa tunafanya usafi sisi. Tena kwa nguvu zote. Unatoa 3,000 haitoshi. Inabidi utoe 5,000.
5,000 mimi siwezi kulipa kwa sababu hapa naingia mara moja moja sana. Choo mnatumia ni nyinyi, sio mimi. Mimi mambo yangu mengi namalizia huko kwa kazini. Afu wewe mama wewe unajua usinipande kichwani. Wewe unasema nitoe 5,000 wewe kama nani?
Alafu mama naona kama anamuongelea taratibu huyu. Usimuongelee taratibu. Mambo sisi ya jau jau jau, ujue hatuyataki. Sijui umenielewa? Na ukishindwa kulipa nitamwambia ma.
Mwambie huyo mama wako mpumbavu wewe.
Nisikilize, kama huyu anaongea kikike na kwa subiri nikwambie mimi mama mtu mzima.
Namwambia mama, mwambie. Mpumbavu nini wewe?
Umenielewa vizuri? Hapa safisha vizuri. Yaani sisi tunasafisha vizuri na hela tunatumia. Umeshanielewa? Wewe hawala zako akija unaingia huko. Wewe mwenyewe unaingia huko.
Vipi hapo?
Unakunya muda wote.
Vipi hapo?
Umeshanielewa? Baba mwenye nyumba.
Mnabishana kitu gani?
Hapa tulikuwa tunasema hapa kama tungeweka garden tutakuwa.
Ya kwako garden. Garden ya kwako.
Ni vitu tunashauriana kwa
Wewe usishobokee. Mambo ya usafi, mambo ya kununua fagio inatakiwa mkiwa kwenye majumba yenu ndio mnakaa, mnaongea, sio hapa nje. Mimi baba mwenye nyumba nataka niende chooni, nyinyi mnaongea kama kijinga. Toka.
lakini hata ili mheshimiwa
Out. Out. Nenda chooni mimi mnanitia kelele. Wewe. Ah, bandari.
Tungumaji.
Haya, Safi safi.
Vipi ndugu yangu? Swali eh?
Bana, mimi labda niongee kitu kimoja ndugu yangu. Wewe bana ni dalali moja mzuri sana.
Na sasa hivi nimepanda cheo.
Unaona pa makoti.
Nimepanda cheo.
Baada ya kuvaa bibi mwenye nyumba unavaa wewe.
Una hadhi ya kuvaa koti kama hivi.
Ah, wewe si muwaya. Wewe muwaya, siwezi kubishana wewe. Sasa tuingie kwenye point. Sawa bwana Mikoti.
Sawa sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja bwana Mikoti. Kitendo ambacho mimi umenifanyia sijakipenda.
Kitendo gani?
Wewe unaniletea mpangaji anaongea Kiingereza. Mpangaji yule maskini ya Mungu tunabishana kila siku kwenye mambo ya kodi. Wapangaji wenzake wanaongea naye swala zima la kiufundi kusafisha choo, lakini wanaongea lugha tofauti. Yule Mwingereza anaongea Kiingereza yule. Yule mimi ananichanganya ubongo.
Anakuchanganya kwamba alipi kodi. Maana siku hiyo namleta, sisi tuliongea kabisa tukakubaliana mimi na wewe. Yule atalipa kwa dola.
Ndiye tena bana, nitakunasa kofi. Nimekwambiaje? Mimi sitaki dola, nataka hela. Hapo ndo kwa mbishi. Mimi hela nini? Nataka dola. Nataka plani hela, sitaki dola.
Wewe uko sawa?
Muulize babako maswali hayo. Wewe mtu gani?
Wewe una
Mbona yule mpangaji mwingine yule leli mfupi mfupi yule, mbona yule yuko safi, hana matatizo. Wewe usichanganye bwana akili yangu bwana.
sasa wewe
Hayo maisha hayo. Tuheshimiane bwana.
kwa hiyo wewe mzungu unamtaka umtaki, nimtafutie chumba kingine.
Mtafutie bwana.
Sasa kitunguu maji.
No, kwa sababu vitu vingine tu tunaangalia. Huo sio binadamu, hayo ni maisha.
Sasa wewe unataka maisha aina gani?
Mimi dola sitaki, nataka hela. Dola ndo nini? Mimi sitaki dola, nataka hela.
Alikwambia usome nani sasa?
Baba yako. Wewe usiniambie mimi mfupi wewe. Pumbavu wewe. Tuheshimiane. Wewe mjinga ni? Makalio.
Nimekuita hapa ni mpangaji mwenzangu. Chumba chako chumba changu, shida yako shida yangu. Sijui unanielewa? Tabu zako tabu zangu, jambo lako langu. Nikaona nikuite hapa kwa sababu baba mwenye nyumba huwa ana shobo ya kuingilia maongezi ya watu. Mimi nimepata tenda tofauti tofauti za kusafiri. Nataka nianze biashara ya kusafiri. Niende Dubai, niende China, niende Sudani, na nimepata tenda ya kufuata vidonge China vya corona. Nikaona siwezi kufunga banda langu la mkaa ambapo linanipa pesa, nitawapoteza wateja. Nikaona mtu pekee wa kukaa kwenye banda langu la mkaa ni wewe Karen. Karen, sio siri na kuelewa na kupenda, na mimi huwa siwezi kukaa na kitu rohoni kinikondeshe, ndio maana unaona nanawili.
Hivi una akili kweli kichwani mwako hivi?
Yes, of course.
Kwa hiyo wewe umeona kazi ya kunipa mimi ni kazi ya kuuza banda lako la mkaa, si ndio? Kwa hiyo umeona ndo kazi kubwa, afu unajisifia. Na wanao kama ofisini wasemeje? Kwa kazi gani uliokuwa nayo wewe? Alafu mimi na wewe wote ni wapangaji. Mimi nina chumba changu na wewe una chumba chako. Sasa unaposema uishi na mimi inakuwaje?
Swala la pango ni swala la kuconfirm mimi na wewe. Nani atalibeba hilo jukumu? Lakini kitanzania mwanaume ndo anabeba jukumu la kulipa kodi ya mwanamke. Kwa hiyo mimi ndo nitalipa kodi. Karen, huwezi amini.
Hey, nisikilize. Tena unikome. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwangalie na likofia lake. Eti Karen nisikilize. Tena ujishikilie kijana eh. Yaani mwanzo na mwisho. Na ukiniona mimi uone kama umeona kitu cha polisi. Mbwa mkubwa wewe.
Wewe ndio mbwa. Mimi nilikuwa naangalia tu akili yako iko vipi. Wewe sio mwanamke mimi wa kunitia jamba jamba. Muone minywele yake. Milasta ile kumeshindwa kwenda saluni unafunga milasta. Vitako hivyo kama center bolt imekatika. Umevaa vikuku Tanzania kuku amekutoka kwenye banda lake huko una lolote. Na mwanamke yote anayesuka rasta hana hela ya kwenda saluni. Muone ulivyojichubua sura hata ijulikani, mikope imekusimama Tanzania mabao ya ndege. Mbwa wewe. Mimi nitakuwa na mwanamke kama wewe, mimi some boy. Yaani kabisa mimi niseme tena na mwanamke anaitwa Karen, sintachekwa. Kausha wewe, nilikuwa nakuangalia tu. Kwanza ni masharti ya mganga, niliambiwa ukiongea na Karen unaweza kuuza vipimo vitatu vya mkaa. Gundu tu.
Hello.
Tume Muhammad.
Oh, how are you?
Vipi shwari?
Are you okay?
Eh?
Are you good? Are you okay?
Hapo tu ndio unapochanganya mimi. Yaani mimi na wewe tunagopanaga hapo tu. Unajua hebu jitahidi siku moja moja kuongea lugha wenzako. Mbona hapo kunichanganyia mimi mada? Eh?
Wewe hapa utahama. Yaani una muda mrefu naomba tu uhame maskini yangu. Hicho Kiingereza chako cha bila cha diklopa hicho mimi sikitaki. Wewe hapa ondoka. Ah.
Okay, let me tell you that thank you for your faithful. Since day one I have come here till today, I have enjoyed the road.
Ota.
No. I mean the road I have enjoyed. So thank you for your faithful, your good dad. Here's your cash.
Ah, kumbe hela. Wewe unazunguka vitu vyote unaongea si mambo ya ota, si ota gadi, si kumbe hela. Sasa nashukuru sana.
Oh, thank you.
Wewe hapa uami unaendelea kukaa hivyo hivyo na Kiingereza chako unakaa.
Oh, thank you. Thank you.
Yaani wewe uko vizuri.
Thank
Yaani wewe hata chooni usideki fresh tu. Sawa?
Okay, yeah, okay, thank you. Let me ask you something. I need to go.
Samsung. Ah, mimi situmia Nokia.
No. I need to ask you.
Eh?
See, I want to go hospital.
Hospitali?
Yeah, hospital.
Ndio hospitali nimeelewa. Haya, unaumwa?
Yeah. No. What?
Hapo sasa. Na wewe ondoka, tunashukuru kwa kunipa hela. Sasa kama unaumwa tujue mwenyewe na daktari wako, mimi sikuelewi.
Just show me a location. I need to go hospital.
Hoteli. Mimi sijajenga, bali nitajenga ila sio mwezi huu, mwezi unaofuata ndo nitajenga hoteli.
No. Okay, see you.
Eh?
See you later.
Umenimisi?
No, see you.
Eh?
See you.
Wewe bwege ni si huyu mwenyewe. Wote na mimi si huyu, hapo kila siku utakuwa kubana kubana mbaki kijinga wewe. Wewe ushanipa hela tena baba si huyu kitu gani? Kama umenitukana si huyu mwenyewe.